Ona wawe kama kakaangu hapo, wanafikiri kama wanavyomuona zaidi ya miaka 60 na lakini anakimbia. Kwa hiyo mazoezi ni ibada.
Mkurugenzi, yes, wa Sakapala Food and Restaurant. E bana, hebu tuambie kwanza kilichokupa energy ni masotojo ya pale ya seafood ni?
Ya kwanza kimsingi masotojo ya seafood, unajua sisi watu wa pwani tunapata pale masotojo yote kuanzia pweza, ngisi, prawns. Sasa hayo ndio yanatufanya mpaka tuwe na energy ya kukimbia kilomita 10. Plan ilikuwa ni kilomita 21, lakini kutokana na umri nao kidogo tumeamua kupunguza tukimbia kilomita 10 na tumejitahidi kwenye top 10 tulikuwepo.
Hebu niambie
Mwakilishi wa NSSF, naomba upande juu.
Umejisikiaje kushiriki mbio za Bunge na umeshiriki kilomita 10? Kwako imekuwa ngumu, imekuwa nyepesi au imekuwa ndani ya uwezo?
Kwa kweli mimi ni mtu wa mazoezi. Kilomita 10 kwangu just peanut, yani just piece of cake. Lakini nimefarijika sana Bunge Marathon ya mwaka huu, crowd kubwa, sababu target ilikuwa watu 10,000 lakini imezidi zaidi ya watu 10,000. Kwa hiyo nampongeza sana mdogo wangu Festo Sanga, mwenyekiti wa kamati ya Bunge, na lingine ambalo nalisema kwa sababu Bunge kuna mambo mengi sana, kama kuanzia tarehe 19 kunaanza mechi za Bunge. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaandaliwa, mabonanza na nini. Kwa hiyo tuwapongeze ambao walikuwa katika ile kamati. Kwa hiyo
Huwa ni ngumu sana kwa wanamichezo haswa footballers kukimbia, ndio maana huwa tunasema kwamba mpira sio riadha. Kwako haujakutana na kitu ambacho kinakudisturb kweli?
Technically mpira bila mazoezi, japo mpira wanasema sio riadha, lakini mpira unahitaji mazoezi na uwe na agility, zile flexibility, umeona, lazima uwe flexible. Kwa kuwa unakimbia mara kwa mara inakufanya pia hata unapokuwa uwanjani unakuwa upate shida. Sasa sisi ambao tunafanya tuko both, tunakimbia pia tunacheza mpira, inatusaidia zaidi. Ndio maana hata ukiangalia umri wangu, nikitaja umri, sisi tuko 40 plus, lakini mtu akikuangalia tuko kama miaka 30, lakini tumevuka huko, yote kwa sababu ya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni tiba, mazoezi ni ibada. Kwa hiyo na washauri wengine wenye umri kama wetu wafanye mazoezi, wakimbie, umeona, wawe kama kakaangu hapo, wanafikiri kama wanavyomuona zaidi ya miaka 60 na lakini anakimbia. Kwa hiyo mazoezi ni ibada.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wale watu ambao hawajashiriki, wameikosa hii kwa makusudi yao wenyewe?
Kimsingi wasikose, yani hutaki kukosa Bunge Marathons, hutaki kukosa. Kwa hiyo kama umekosa kipindi hichi, basi jitahidi marathon ijayo ushiriki. Kwa kweli mwaka huu ilikuwa bam bam.
Waite watu Sakapala Seafood.
Kimsingi watu wote waliokuwepo hapa nawakaribisha sana Sakapala Fast Food and Restaurant ambayo iko pale opposite na makao makuu ya jeshi la polisi au posta. Pale tuna kila kitu, especially seafoods. Kuna ngisi, utapata pweza, utapata prawns, utapata kibua, utapata changu, utapata sato, utapata kuku, mbuzi, mambo yote mengi. Karibuni sana Sakapala Fast Food and Restaurant kwenye huduma bora ya Dodoma. Pwani imehamia Dodoma.